Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kesho Julai 30 atapokea ndege mpya ya Tanzania Bombardier DASH 8-Q400 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Hiyo ni miongoni mwa ndege 11 serikali ilizoahidi kununua. Tayari ndege 8 zimekwisha kupokelewa nchini.
Ndege hii itapokelewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye atakuwa pale uwanjani akiuongoza uongozi wote wa Tanzania kusherehekea ujio wa ndege hiyo. Ndege hiyo inatarajiwa kuwasili kesho tarehe 30 mwezi wa 7 kwenye majira ya mchana na itatarajiwa kutoka katika uwanja wetu wa ndege wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Hii itakuwa ni mfululizo wa ndege ya tano katika hizi ambazo ni zamani zilikuwa zinaitwa Bombardier, lakini kwa sasa hivi hii ni de Havilland DASH 8 Q400. Kwa hiyo tutakuwa tuna ndege tano sasa kuanzia kesho za masafa mafupi. Huu ni mwendelezo wa kazi ambayo tumetumwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye aliahidi na kutupa msemo mpya kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo na sisi tunadhihirisha kwa vitendo kwamba kazi ambayo ametupa tunaiendeleza chini ya maelekezo yake. Kwa hiyo tunawahabarisha Watanzania wote kwamba kesho saa za mchana tutakuwa na ujio wa ndege hiyo mpya na tunaongeza uwezo wa shirika letu la ndege la Air Tanzania kwa ajili ya safari zake za ndani na nje. Hii itakuwa ni ndege ya tisa kuwasili kati ya ndege 11 ambazo zimenunuliwa na serikali hii na ndege zingine mbili tunazitarajia kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo tutaendelea kuwahabarisha kadri tutakavyokuwa tunazipokea. Kwa ujio wa kesho tumealika watu wachache katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kwa sababu ya tukizingatia hali yenyewe ilivyo ya ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo tutakuwa tuna watu wachache pale kama watu 300. Kwa kawaida huwa tuna watu kama 2000 hadi 3000, lakini tumealika tu watu 300 ili waweze kushuhudia tukio hilo na waweze kukaa kwa nafasi ya kutosha ili tuweze kuchukua tahadhari inayohusika.